Sikia mgurumo wa gari tip, gari ya kwanza ikapigwa, ikaja bajaji, ikaja na bodaboda mbili. Baada ya hapo tunapotaka kutoka sasa kuishangaa hiyo ajali, tukakuta gesi kubwa, tukawa tunakimbia sasa kuikwepa ile gesi, kwa sababu tukajua ni hatarishi, kwa sababu tunafahamu mambo ya gesi. Tulivyokimbia muda huo huo ile gesi kama imepotea, tukawa tunarudi sasa. Tunavyorudi gari ya kwanza hii hapa, tukawa tumekimbilia kuangalia wale waliopo ndani mle kwenye ile gari kubwa, tukakuta wako wawili jamaa, ila wapoteza fahamu, bado ni wazima. Tukawa tumebomoa ile kioo, tukawa tunajaribu kuwatoa, tukawatoa wale jamaa wawili, fahamu ndio zikawa zinakuja. Bahati nzuri tukaweka pembeni. Tunapokuja hapa sasa ndio ikuta hii gari ya mchungaji. Mchungaji yuko peke yake ameganda hapo kwenye gari, hakuna watu. Kwa naambia bwana, vipi, mbona umeganda hapo wewe? Na ajali imetokea sasa hivi. Akasema nilikuwepo kwenye hii gari yangu hii. Ah, mbona mzima? Akasema sasa mimi sielewi. Hii gari ukiangalia kibini yote ya juu imetoka, imebaki flat. Ah, mchungaji umetoka. Umeponaje? Akasema bwana, mimi mwenyewe sielewi. Tunarudi tunamkuta mtu mmoja kwanza anasema boda boda kadondoka hapo, ameshakufa, mkono mmoja haupo. Tukajaribu kutafuta ule mkono tukakuta hauonekani. Tunarudi namkuta jamaa mwingine tena hapa naye amekufa. Tukauliza hao wametoka kwenye gari gani? Mchungaji anasema mimi sielewi, hata mimi mwenyewe sielewi. Baadaye tunarudi tunakuta jamaa mwingine tena pale ameshakufa. Basi tukawa tunahangaikia sasa wengine kuangalia ambao ni wazima, tuendelee kuwaokoa, kuwakimbiza sehemu husika. Bahati nzuri maaskari wakawa wanafika na ambulance ikawa inafika, ikawa anachukua maiti wa kwanza yule bonge, wanamfahamu boda boda wengi sana, vijana walilia sana kwa sababu wanamfahamu mtu wa karibu. Bahati nzuri gari kama imekuja ambulance, baada ya hapo ikawa inawachukua wale marehemu wa kama wanne hivi, ikawa inapeleka hospitali ya Ifisi. Ila kwa mimi sasa, maoni yangu, naomba serikali iangalie kwa kina sana hii barabara. Awali yoyote mida saa 12 tena kuna ajali nilishuhudia, alimanusu itokee maeneo zebra, gari zinajiachia sana, hizi semtera zinakuwa zina foleni sana, muda mwingi mteremko umekuwa ni wa ajali kila siku kukicha. Naomba tu serikali iangalie, mama yetu Mama Samia, tunaomba atuangalie kwa jicho la huruma sana. Mkoa wa Mbeya ajali nyingi zinatokea maeneo haya haya, ni kila siku kilio. Achepue gari hizi kubwa za maroli, angalau barabara iwe pembeni ya maroli ili angalau kuepua hizi ajali.
Aligonga Noah moja, aligonga na bodaboda mmoja, aligonga pia na gari nyingine. Kwa katika vitu kama hivyo hapo vimesababisha wabajaji wamefariki, bodaboda wamefariki. Tunashukuru Mungu wa kwenye gari Noah wengine wametoka wazima, lakini kwa idadi kamili ya marehemu waliofariki hatuwezi tukaijua kwa sababu wengine walikuwa bado ni hali yao sio nzuri.
Kweli ndugu zanguni, sisi kama wananchi wa Mbeya au wakazi wa Mbeya, changamoto ya ajali hii barabara kuu imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hata tunashindwa hata tufanye nini, lakini tumejaribu kupaza sauti kwa upande wa serikali itusaidie hata barabara walau ya mchepuo kuwe na uwezekano wa kupita kwa malori makubwa na magari ya abiria na bajaji pia, lakini kumekuwa kimya sana na serikali haijatoa tamko. Watu wanapotea, watu wanaumia, watu wanapata vilema kuhusu hii barabara na kuhusu haya ya malori na magari ya abiria kwenye mteremko wa Iwambi huu. Imekuwa ni shida kwa kweli. Tunaombeni jamani, serikali, Mama Samia tusaidie kuhusu hii barabara.
Kwamba mimi nilikuwa nimekaa mazingira yale kwenye sheli pale kazi bure. Sasa nikawa naona kuna lori kale limegonga vipi na ice na bajaji. Na mimi nikawa nimeenda kwa ajili ya kumuokoa jamaa, alikuwa ameshatupa pale pembeni. Kwenda kumvuta vuta pale kumpakia kwenye bajaji. Kwa imekuja gari ya kubeba ile ya wagonjwa ile. Kwa huyu yule mwingine ambao ndio marehemu sasa, ndio nilikuwa naye mimi kwenye bajaji. Bajaji baada ya kuhama njia, yeye akawa tena ndio amekufa pale pale, mimi ndio nikabaki sasa. Nikawa nimepoteza channel na mimi pale, ile dereva kama ameshakimbia bajaji. Kuna sisi tena kama tuokoa watu wengine.
Tulipokea taarifa ya ajali iliyotokea Mbalizi, eneo ya Tarafani karibu na hoteli ya Tugimbe. Katika ajali hiyo tumepata waathirika 9 wa ajali hiyo. Wanne walikuwa ni majeruhi na watano walikuwa wameshafariki. Waliofariki ni pamoja na Bwana Mashaka John mwenye miaka 41 mkazi wa Mbalizi, Bwana Musa Msiani miaka 26, naye ni mkazi wa Mbalizi. Bwana Noah Jafeti miaka 26, mkazi wa Mbalizi. Bwana Shusa Mzumbwe miaka 45, mkazi wa Mbalizi, na Bwana Jeremia Kennedy miaka 38 kutoka Mbozi. Marehemu wote wameshatambuliwa na ndugu zao na taratibu za kuwachukua na kufanya harakati za mazishi zinaendelea. Waliojeruhiwa ni pamoja na Bwana Emmanuel Makunganya miaka 47, mkazi wa Mbalizi, na Bisara Mboto Makunganya miaka 45, mkazi wa Mbalizi. Hawa walitibiwa na kuruhusiwa. Wengine ni Bwana Shukrani Paulo Sigunza miaka 35, mkazi wa Mwanjelwa, na Bwana Aledi Aledi miaka 28, mkazi wa Mbalizi. Majeruhi wawili bado wanaendelea na matibabu katika hospitali yetu hii.